Kama ningekuwa sipo, ungefanya mambo yako, ungekuwa na uoga kabisa. Lakini kwa sababu mimi nipo, huwezi kuwa na uoga. Kuwa na amani. Sawa?
Sawa. Basi twende tukale, mwanangu, nishakuandalia chakula.
Hapo kwenye kula napapenda sana, maana huko nimepigwa na jua huko, alafu kesho zamu yako kuzianika hizo kuni, maana bado mbichi mbichi.
Yaani ndo kawaida yako, kazi andae wewe alafu nije nanili unianike mimi.
Nitaka nivae na viatu ila achana navyo kwa njaa ninayoisikia. Nikale kwanza afu nije.
Karibuni sana.
Asante Faza.
Naona na mtoto kachangamka. Ehe.
Baba Paroko,
Ndio.
sisi tumekuja hapa tuna matatizo. Yaani toka tumefika kwenye hiki kijiji tumekuwa watu wa kutengwa, kusemwa vibaya. Yaani kila mtu yani anatuona sisi kama wachawi. Inafikia hatua mpaka hata nikienda kuchota maji ambayo ameyaleta Mungu bado nanyanyaswa.
Ni kweli Faza anachokisema mke wangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe napoenda sometime kutafuta kuni kwa ajili ya mambo ya nyumbani pale, kidogo unakuta unapishana na watu, watu wanapita mbali kabisa. Sasa nashindwa kutambua kwamba ni kijiji cha namna gani hichi Faza.
Okay, sawa sawa.
Na mtu huna makosa naye kabisa.
Okay. Neno la Mungu linasema yule mvumilivu ndiye atakayepita kumfikia yeye. Njia zote huwa ni ngumu wakati watu wakiwa wanaona mwelekeo wenu ni umenyooka. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi kuweni makini, hilo lisiwasumbue kabisa, nawahakikishia.
Basi sawa Faza, kikubwa ni hicho ambacho ndio kilichokuwa kinatusumbua, kwa sababu wewe ni Faza wa tuseme kama wa kijiji na sisi ni waumini wako, kwa hiyo tumeona tuje tukimbilie kwako, then wewe ni msaada wetu mkubwa sana. Basi sisi hatuna mengi.
Kwa hilo naweza kusema kazingatieni maneno ambayo nimewaambia, mkaishi kama nilivyowaambia. Na kingine nitawaombeeni hapa.
Ndio.
Nitawaombeeni hapa, mtaishi vizuri tu, hakuna shida. Kanisani si mnakuja kila siku?
Ndio.
Basi sawa. Kamateni neno la Mungu, palipo pagumu mtapavuka.
Sawa.
Basi labda niwaombee kidogo.
Haina shida. Sawa.
Mwenyekiti, leo ni siku ya 4 mume wangu simuoni nyumbani. Nimehangaika huko kote, nimeambiwa msaada nije niupate hapa kwako.
Ni kweli naweza kukusaidia kwa njia ya barua uende polisi, ila hakukusaidia kabisa ni polisi.
Hapana, Ninapokuambia nimezunguka kokote kwa mapolisi, wana kazi ya kunizungusha tu. Yaani mpaka nimekuja hapa kwako, wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Yaani wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Naomba nisaidie.
Mama, naomba unielewe ninachokuambia kwamba wewe wakukusaidia mpaka mume wako aweze kupatikana ni polisi tu. Hakuna njia nyingine zaidi ya polisi. Wewe unakuwa muelewa mama unachoambiwa.
Hapana mwenyekiti. Wangekuwa wanaweza kunisaidia mpaka leo wangeshanisaidia. Kumbuka leo ni siku ya nne, siku ya nne. Huo msaada mpaka leo ningekuwa sijaupata.
Mwananchi wangu, kuwa mwelewa na kile ambacho unachoambiwa. Kuwa makini nacho. Polisi ndio anaweza kutatua tatizo lako. Watazunguka huku na huku kutafuta popote mpaka apatikane. Hebu kuwa na amani. Amini ninachokuambia mwananchi wangu. Ushanielewa?
Siwezi kukuelewa. Siwezi kukuelewa. Kumbuka yule ni mume wangu.
Najua maumivu unayoyapitia.
Hapana, ungekuwa unajua ungejua namna ya kunisaidia. Utaniambiaje unipe barua mwenyekiti?
Mama, naomba uchukue barua uondoke uende kituo cha polisi. Nitakusaidia mama, hebu subiri nikupe barua. Niachie basi mkono nichukue barua nikupe mamangu wewe. Niachie.
Nadhani hiyo sio kazi yako. Ulishaniletea faili, mmeletea taarifa na ninaendelea kuzifanyia kazi. Kwa hiyo ni vyema ungetulia ili nimalize kwanza michakato yangu yote, alafu baadaye nitakupa kazi ya kwenda kufuatilia hilo jambo.
Sawa mkuu, lakini yule mama alikuwa analalamika muda wote, muda wote anakuja kituoni hapa.
Kwa hiyo wewe unanifundisha mimi kazi?
Hapana mkuu.
Yaani wewe unanifundisha mimi kazi, si ndio?
Hapana.
Kazi yangu siitambui?
Unaitambua.
Hivi aliyopotea ni mtoto mdogo?
Hapana.
Si mtu mzima?
Ndio.
Unajuaje sasa kama amekwenda labda kwa mchepuko au amekwenda sehemu nyingine tofauti, amekwenda kwa ndugu jamaa, ama amesafiri ghafla kikazi? Kwa wewe unanifundisha mimi kazi ili?
Hapana mkuu, mimi sikufundishi kazi, lakini nilikuwa nakukumbusha tu, maana mama anatusumbua sana hapa kituoni.
Sasa jukumu la kituo na mkuu wa kituo ni nani?
Ni wewe.
Sasa kama mimi ndo mkuu wa kituo, wewe anakusumbua kwa sababu gani?
Nisamehe mkuu.
Nisikilize. Tena nisikilize.
Ndio.
Niheshimu na heshimu cheo changu. Sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa mkuu.
Sitaki urudie tena. Ninaendelea kuifuatilia mwenyewe hii kesi.
Sawa mkuu.
Waweza kwenda kufanya kazi.
Sawa mkuu.
Kijana, kama nilivyokuambia, nenda katafute mashahidi walete hapo.
Sawa mwenyekiti. Ngoja nikatafute mashahidi, alafu nitakuja na imani kile kiwanja tukiweza kukiuza tutapata hela nyingi.
Sawa, kafanye hivyo.
Sawa mwenyekiti.
Tangulieni.
Nisikilize. Funga vilago vyako, funga mlango wako, tuondoke kituoni.